AM Online TV.
Nataka nikiri mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba lazima tuseme ukweli kwamba umeme umepungua kukatika katika. Na tangu waziri wa nishati, naibu waziri mkuu Doto Biteko afike Kilombero atoe tamko lile kwamba tuna mgodi wa kuzalisha umeme, umeme usikatike, umeme hujakatika. Nataka nikiri mbele yako, na ukiona umekatika ujue basi yule anayeshika switch amezoea tu kukatakata, lakini ukatiki umeme sasa hivi. Tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Zaidi ya mara mbili nimeuliza maswali mawili madogo ya nyongeza katika bunge lako kuhusu bei. Mimi naitwa halmashauri ya mji wa Ifakara, lakini nina vijiji 48. Na katika vijiji vya 48 kuna maeneo ya vijiji kata ya Katindiuka na kata ya Kidatu wanatozwa bei ya mjini kwa sababu ya hilo jina halmashauri ya mji wa Ifakara. Swali langu, tuliomba kata ya Katindiuka na kata ya Kidatu katika hivyo vijiji ambavyo wanatozwa bei ya mjini warudishiwe bei ya zamani. Je, ni lini serikali itarudisha bei hiyo? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, niliomba serikali vijiji vyangu 15 nikaleta na orodha viunganishiwe umeme. Je, ni lini vitaanza kuunganishiwa umeme?
Mheshimiwa Senga amekuwa akifuatilia sana maendeleo na hususan masuala ya umeme katika jimbo lake, na nikiri kwamba kweli hizi kata mbili za Kidatu na Katindiuka amekuwa akizifuatilia kwa karibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ambayo yanapaswa kufanyiwa marejesho kwa Tanzania nzima ni mengi sana. Mwaka jana wakati Mheshimiwa Rais anafanya ziara Mtwara, alituelekeza wizara kwamba tupitie maeneo haya upya ili tuone yale ambayo yanatakiwa kulipa 27,000 na yale ambayo yanatakiwa kulipa 320,960. Zoezi hili tumeshalifanyia kazi. Tumeshaainisha maeneo 1500 na kwenye jimbo la Mheshimiwa mbunge tumeainisha maeneo 10, lakini nikiri maeneo ya Kidatu na Katindiuka bado tunaendelea kuyachakata ili na yenyewe kuona kama yanaweza kuingia katika listi ya yale maeneo 10 na yenyewe tuweze kuyaweka katika mchakato wa kupunguza bei. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi na waheshimiwa wabunge wote, yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeanza kuyafanyia kazi. Tumeshaainisha maeneo 1500 na tunaendelea kufanya hivyo ili baadaye tutafute mafungu kwa ajili ya kubadilisha kutoka 320,960 hadi 27,000. Kuhusiana na swala la pili la vitongoji 15, tunamaliza, tupo katika hatua za mwisho za zoezi la zabuni ili kuweza kumpata mkandarasi kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kabla mwezi huu kuisha tutakuwa tumepata mkandarasi kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa kupeleka umeme katika vitongoji hivi 15.
Nishati, tupo kazini.
AM Online TV.